Acha tuishe by the way, it's good by the way. Acha tuishe and I'm done. Let me go.
You are like, are you hurt ama what is the
No, I'm not hurt. I'm not hurt. It's just my man is hurting me.
Sasa Deko?
Poa.
Hi Yvonne.
Hi.
So Deko, you DM'd me ukaniambia there's trouble in paradise. Nataka utuelezee huyu ni nani and why we are here today.
She's Yvonne, my girlfriend. Yeah, na nikudm ndo akuje leo nimwambie officially nimemcheat. Nimekuja tu confess leo nilicheat. Yeah. Akuwe akijua nilicheat ndo tusikuwe tukiishi nini na mauongo uongo.
We, yani tu umeisema point blank.
Yeah.
Hakuna hata kubeat around the bush.
Mwanaume siku hizi ni kuwa nini straightforward, unasema kenye iko and what's going on, kenye na happen. Yeah.
Yvonne.
Mi hadi sijui niseme nini. Like, how could you? Like, after all the things nimefanya, hadi hiyo simu yenye uko nayo ni mimi nimekununulia. Like, seriously, how could you? Mbona unicheat? Mbona unicheat? Wewe nakuuliza, mbona unicheat?
Kwa relationship there's attention. Unipeangi attention. You unanga time yangu.
Unajisikia attention, attention. Every Saturday I come visit you. And then natoka huko Monday. Unataka attention gani ingine? Every week lazima. Unataka attention gani ingine? Unajua mimi naweza kuchapa vibaya sana. Eh? Hebu nipe kwanza hiyo simu yenye nikununulia. Leta saizi.
No, haiko ifike huko, lakini you know,
So let me ask you, how long have you guys been dating?
Only 3 months.
Mmekuwa together for 3 months.
yes, in 3 months na ndio hii mwezi ingine imeanza.
So why did you cheat?
Like attention, huyu dem akwangi, she's not always there for me, but her best friend anakuanga. Yeah, Edith. She's always there.
So you are cheating with my best friend Edith.
She's not her best friend. Angekuwa her best friend, angekuambia tumekuwa na relationship all that long. Juu it's 2 weeks now tumekuwa na Edith.
Yeah, wait, so Edith ni beshte ya huyu, but wewe umekuwa ukikuwa na Edith.
Yes. Nimekuwa na Edith for 2 weeks and she knows, sijui kama anajua, she knows tunakuanga pamoja but as friends, but deep down, yeah, kuna venye iko.
Ulikuwa unajua like ni mabeshte to that level?
No, to that level sikuwa najua, but I just knew they are just friends. Yeah, but we kumbe kikulacho kinguoni mwako, like fuck. Actually hapana.
Well, so like how are you feeling right now? Venye amekwambia hizo vitu zote, ulikuwa una expect unakuja kuambiwa hivyo?
No, even sikuwa na clue. I didn't have any clue. Actually, ni sijui niseme nini. My moods zimekuwa spoiled.
So like why mbona umeamua kumwelezea hizo vitu leo?
Juu nataka, I want to call an end of this. Simtaki tena kwa maisha yangu, just want to be with the one that I feel like, yes, nataka tu to break up officially leo.
What?
Thank God. Aki bedhe hata mi sikuwa nakupenda. Kwenda huko sikuwa nakupenda. I never loved you at the first place. You forced yourself to me. Eh. Na hata una kitu, the phone yenye uko nayo ni mimi nimekununulia everything. I never loved you by the way. Go to hell.
So unaona, meaning she wasn't real. So hata Mr. nini, I'll just let her go. Yeah. If that is, she pia amedecide hivyo. Yeah, kuna big deal. Juu hata mimi sijaimpenda. I was just there for her money. Yes.
What, you were there for her money? Kwani ulikuwa unampafanyia nini na nini apart from simu?
Muulize, hadi hizo vitu amevaa, kila kitu hapa ni mimi nimemnunulia.
Yes.
Sijui ni nini mbaya. And then you go to my friend.
I can confess, yes, kila kitu nimevaa ni kwa bili yake mpaka simu yangu, but she's going to get nothing. She's not going to get anything from Easy. It's a past tense now. Mi nime move on. Yeah.
So let me ask you, so wewe kwani ulikuwa unapata wapi hizo pesa zote za kumfanyia hata yeye hizi vitu?
I'm a working class, nafanya kazi hata kama unaona nikimevaa hivi. I do work. Yes.
Kwani yeye hafanyi kazi?
No?
You don't work?
Mi bado ni mwanafunzi. I don't know where she is, she ana expect nitoe pesa wapi. Like, yeah, mi ni mwanafunzi, nitatoa wapi pesa wapi? Kama yeye ni ako na kazi, she approached me, alikuwa anataka relationship. Ningekataa and mi ni comrade.
So sasa mbona saizi umeamua kumwacha juu una
Juu now yes, Apart from being a student, at least nili grow up nikaona like lazima nipate hustle fulani and stay with the one, na mtu napenda, unaona? There's no need kufake like tuko hapo, I'm just only there for money. I need affection, attention, such things. We men need such things too. So I felt it was wise.
Yvonne, you are not like there for him. Apart from you just spending your money on him.
Maybe yeah, no, I was not there for him, but personally, I think I was there for him. Maybe he was not satisfied with the time I was giving him. Yeah, like acha tuishe by the way, it's good by the way. Acha tuishe and I'm done. Let me go.
You are like, are you hurt ama what is the
No, I'm not hurt. I'm not hurt. It's just my man is hurting me. He has not hurt me. Yes.
Mi siwezi mwambia kitu. Yeah, I'll just go. In fact, I'm very happy that tumeachana. Though I'm dramatic, lakini at least leo amehold. Yeah.
So like, tunakwanga dramatic.
Yes, I don't want to embarrass myself in public by the way. I'm very dramatic.
Like the fact that sasa wewe umeachana na huyu alafu umeendea beshte yake, mtaendelea kupush na beshte yake?
Yes, hata best yake alikubali and alisema she's ready. She's ready, she's very ready kukosana na Yvonne. So mi sioni shida, yeye haoni shida. Maybe Yvonne alete shida zake and hatuwezi kubali atuharibie relationship yetu because we do what we want, we do what we love, and together is our happiness. She's a past tense kwetu.
Lakini sasa ameenda. Lakini before like hata muachane, si mtu wa ana alert mwingine anamwambia mimi nataka kuwa na beshte yako, sitaki kukuwa na wewe, instead of cheating.
Now, why should I involve her kwa hizo? I want to secure, nilikuwa nataka kusecure some space before I make an end of this. So, unajua lazima ujipange. Huyu akienda lazima ikuwe na backup. Understand?
Ati lazima ukuwe na backup.
Yeah, so sinaona ameenda, nimebaki na Yvonne na best yake.
Wow.
Yes, mwenye nimekuwa naye 2 weeks, I'm very sure hawezi kataa. In fact, she's the one who approached me, maybe we can make up. Yeah.
Na sasa like do you think relationship yao wawili ita end?
We don't care, and hata Edith alisema ikiisha there's no problem because Yvonne sio mtu unaweza muona hivi umuone ako na roho mbaya ndani. Not every friend really likes her. They just pretend before her, but deep down we just know Yvonne is not kind-hearted, not a good person. Yeah.
I wish angekuwa hapa bado tumuulize hizo maswali zote. Tell me guys what you think of this. That's been it from me, and as always, giving up should never be an option. Bye.